Dada. Dada Subira.
Oh, wow. Jamani. Karibuni jamani, karibuni. Karibuni kaka jamani.
Ah, asante sana.
Tuliwamisi sana.
Ah, see.
Karibuni. Oh, karibuni ndani, karibuni nyumbani.
Asante.
Haya, hapa nikusaidie begi. Karibuni ndani jamani.
Mume wangu, hili nalo chimbo gani?
Basi nikwambia nakwenda nyumbani. Hapa mimi ndo nyumbani kwetu, ndo kitabu changu kilipozikiwa.
Kaka, twendeni ndani tusiwape faida majirani.
Ah.
Pumzishe kidogo. Karibuni, hapa ndo nyumbani, jisikie niko nyumbani zaidi zaidi kabisa. Karibuni. Ah, karibu ndani. Haya kaka.
Ah.
Haya, kwa hiyo unaenda kuandaa chakula kule.
Sawa.
Naandaa chakula baadaye, basi kama kuna shida utanichukua. Eh. Haya, poa.
Oh, dada, hapo ule.
Abe, Naandaa chakula hapa nyinyi afu mpate kula kidogo.
Basi sawa.
Haya, utaniambia kama kuna shida yoyote.
Haya.
Haya, poa.
Dada, shemeji. Nimekuja kuwatambulisha, huyu ni mke wangu. Nimemleta hapa kwenu ili mumfahamu, ili awajue ndugu zangu. Mke wangu, hawa ndo ndugu zangu mimi.
Mimi niseme kitu kimoja, umeelewa Bello? Kwanza namkaribisha sana mke wako shemeji, karibu. Sawa. Ukisikia chimbuko la Bello, hapa ndio nyumbani kwao, umenielewa? Ukimwona huyu Bello anapendeza hivi, lakini kwao ndio hapa. Sawa. Mimi nakukaribisha sana, nami nichukue fursa hii kumtambulisha huyu. Unamwona huyu? Huyu anaitwa Jumanne, sawa? Ni mlinzi wangu, analindalinda maeneo ya hapa, sawa? Mama yake yupo na baba yake yupo, wameenda kuwinda huko, sawa? Mke wangu, au unasemaje?
Kweli kweli kabisa, kweli. Wifi yangu, karibu hapa ndo nyumbani. Jisikie huko nyumbani, hapa ndo kwa kina Bello. Ah, zunguke kote kote, hapa ndo nyumbani kwao. Umesikia kaka? Asante kwa kuniletea wifi.
Mke wangu, huyu hapa ndo dada yangu na huyu ndo shemeji yangu. Yaani hao ndo ndugu zangu mimi. Umeona? Yaani hao ndo ndugu zangu mimi walobaki. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuta ili tutengeneze watu ambao wengine pia waje kuwa ndugu, tuwe wengi. Kwa hiyo karibu sana.
Hili ni jambo zuri. Kwanza inabidi huyu shemeji tumfundishe kulima, sawa?
Kweli.
Unajua kilimo ni kitu kizuri. Wengine wanakimbilia mjini hawajui kulima, sawa? Umeelewa shemeji? Hapa utapiga jembe, huwa tunaamka saa 11 alfajiri, sawa? Kwa hiyo jisikie huko nyumbani. Mke wangu, tafuta kuku wa kienyeji achinjiwe huyu mgeni, sawa?
Sawa sawa.
Basi sawa.
Basi sawa, mume wangu, mimi naenda kumtafuta huyo kuku.
Kamata kuku. Hao wamezoea kula kuku wa mjini kule mabroila wanaita.
Tuwachinjie wageni. Sawa, mimi sawa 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 sawa.
Kamata kuku wa kienyeji, sawa? Sasa vijana, kijana huyu mkeo, unasikia Bello?
Naam.
Huyu mke wako tutamfundisha masuala ya shamba, sawa? Ajue kulima. Basi mimi niko na huyu Jumanne, naenda kuangalia tanuri langu la mkaa, sawa?
Sawa shemeji. Salimia Jumanne.
Bello, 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 amka Bello.
Naam.
Amka twende shambani, amka.
Ah, sawa.
Yaani nyewe mnalala tu mnalala. Sasa huko kijijini mmekuja kufanya nini? Twendeni shambani jamani. Mke wako yuko wapi? Mwamshe twende shamba.
Wewe mampu. Sawa. Amka. Kulima.
Shambani tukalime.
Nikalime? Hebu nitizame vizuri. Iangalie vizuri hii sura. Hii sura ni ya kulima? Eh?
Mdogo wangu. Huyu ndo mwanamke ulioniletea mimi. Na wewe kabisa unajua kijijini kuna wazazi wangu, nimpeleke mwanamke huyu ajue hata kushika jembe kweli? Mwanamke gani huyu?
Nisikilize vizuri we dada. Kwanza hapa kijijini nimekuja kwa bahati mbaya. Laiti ningejua naletwa kwenye kijiji kama hiki. Kwanza hiki ni kijiji pori? Hii ni sehemu ya kuishi ngedere, fisi. Nashangaa nakuta watu wanaishi. Kwa taarifa yako siwezi kwenda kulima. Hii mikono teketeke hii, uishike jembe siwezi. Mume wangu, mwambie vizuri dada yako, siwezi kwenda kulima.
Unamsikia mke wako anachokiongea? Unamsikia vizuri?
Dada, twende sisi tukalime dada yangu. Samahani, mimi ndo nimekosea. Dada, hebu naomba unisamee mimi. Twende tukalime sisi. Wewe muache kama hataki kulima. Twende sisi tukalime dada yangu.
Mwanamke gani ajue hata kushika jembe? Wewe atakusaidia kitu gani? Wewe mwanamke simtaki kumuona unaishi naye huyu.
Twende sisi tukalime, yeye kakataa kulima. Twende sisi tukalime.
Namuona vizuri?
Chana.
Kumbe niacha. Yeye nisubirieni nikibebwa na ngedere.
Mdogo wangu, nimekuleta kwenye huu mto uliouvuka. Ulitumia makosa makubwa sana kuvuka huu mto, kwa sababu huu mto ndio uliomuondoa baba. Huu mto una mabalaa, una mamikosi, malana. Umeona eh? Kwa hiyo leo nahitaji tutoe hayo mabalaa tuyaachie hapa hapa. Bila kufanya hivyo kitakukuta kilichomkuta baba ambaye ndo baba yangu, ndo baba yako.
Kwani dada, hizo mila mpaka leo tu zinaendelea?
We, usijisaulishe. Huku ndo ulikozaliwa. Kwenda mjini siku mbili tatu zisije zikafanya wewe usahau mila na desturi za kwenu. Ninachotaka kusikia umekubali au hujakubali.
Basi sawa, mimi nimekubali.
Sawa, mimi nafanya kazi yangu. Uko tayari?
Ndio.
Haya. Mimi naanza kazi yangu. Sihitaji tena uanze dada sijui kitu gani. Ndio tunamaliza hapa kila kitu. Na uwe na imani. Ndo tunaanza hivi.
Sawa.
Haya. Tale kwenza mamikosi na malana pye na mabala pyaka kosaka kom kasage umonkoyo usijoshoka nako ikaya. Sasa mdogo wangu hapa nimemaliza. Nimemaliza, tuondoke nyumbani.
Huyu mwanamke huyu wa mjini amezidi sana jeuri.
Ah, kweli mume wangu. Mimi mwenyewe yani sikaelewi, yani sikaelewi kaifi gani kale. Alafu ukikambia kana kubinulia mdomo mara kanaangalia hivi macho, yani kale tukatoe tu kafara kale kweli.
Ni kweli huyu binti huyu tumtoe kafara yetu hii ya mizimu.
Kweli tumtoe kafara. Mimi mwenyewe simuelewi yani wifi gani anaangalia hivyo. Ukimwambia hivi anabinua mdomo, tumtoe tu kafara wifi.
Yaani kulima hataki.
Kavivu kweli, yani asubuhi ukikaamsha kanataka kubinulia mdomo maana kanajisema mikono tukatoe tu kafara. Mikono milaini sijui nini, atolewe tu kafara.
Sawa, hilo limeisha. Unasikia mke wangu?
Ndio.
Huyu binti anatolewa kafara huyu.
Ah, vizuri kweli mume wangu, huyo tumtoe tu kafara huyo.
Sasa nakuja.
Ehe. Vipi tena? Mbona umerudi? Wewe si ulitoroka wewe? Ulitoroka ukajua utafika ulikokuwa unaenda. Ngoja nikwambie tu kweli. Ehe, na kweli shinororo ango. Yaani ukifika kwenye huu uwanja huu unaouona kwenye familia yetu sisi, mwanamke anakuja au mtu yoyote kuingia utaingia kirahisi, lakini kutoka hutoki. Umesikia bibi we? Hutoki. Hapa umeshafika. Umeshafika. Ulijua utatudanganya sisi, utatuchezea sisi.
Mimi nimeogopa, nimewasikia humo ndani kwamba mnataka kunitoa kafara.
Kafara? Wewe ndio ushakuwa wa hapa, hamna cha kafara ya nini? Wewe kama ulikuwa unataka kutoroka mwenyewe utajua mwenyewe, lakini hapa ndo nyumbani. Ndio usharudi tena hivyo, tukaenda kokote. Twende ndani. Hebu njoo kwanza. Njoo ndani.